Fellow Christians, I am making this video, but deep inside me, I am pained. It makes me sad. It makes me sad to see the souls of God, the people of God, the people who seek the help and the worship of God, how they are turned against God without their knowledge, simply because the person they started with is not the same person they are moving with, but simply because they don't know, they still believe that the journey into which they were going and where they were heading to is where they are still heading to. Yaani Wakristo wakiamini kitu, wakiona Mungu katika mtu, kwa maana Mungu hujidhihirisha kupitia kwa mtu. Mungu anaweza tumia mtu fulani kwa wakati fulani akawa kiongozi wa kiroho na akasaidia kuponya watu, akasaidia kufanya kazi ya Mungu. Lakini shida huja wakati Wakristo bado wanaamini kwamba mtu yule bado ni mtu wa Mungu, ila mtu yule ameamua kubadilisha safari. Safari ni nyingine sasa. Nao Wakristo wale Wakristo waliokuwa wameamini kwake, waliokuwa wameamini kwamba Mungu anajidhihirisha kupitia kwa yule mtu, bado wanaendelea kuamini na wanapotezwa. Inaniuma sana. Hii ndiyo siri ambayo Wakristo wengi hawajui na wanastahili kuijua ili kujitengenezea maisha yao ya kiroho ya leo na ya baadaye. Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu, Jesus Christ, Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu alifanya kazi kwa miaka 3. Yesu Kristo alibatizwa akiwa na miaka 30, akafanya kazi yake. Hakudumu, muda wake ulikuwa mchache sana duniani, kisha akarudi nyumbani. What do I want to say, ama najaribu kumaanisha nini? Mtu wa Mungu, Mungu akiamua kukutumia, hata katika Biblia hakuna mtu ambaye alitumika kwa muda mrefu, hakuna. Hata Yesu Kristo hakutumika kwa muda mrefu. Hata manabii Elijah hawakutumika kwa muda mrefu. Wewe ni nani utumike kwa miaka mingi? Hii ndiyo siri ambayo mnafichwa ama tunafichwa sisi Wakristo. Mtu wa Mungu anapokuwa mtu wa Mungu, kuna wakati anaambiwa kwamba unastahili kurudi nyumbani. It is time to hang the boots. It is time to go back home. There is time to live, time to die, time to go out, time to come back home. Hapo ndio shida huanzia. Hawa watumishi wa Mungu wale waanzilishi wa makanisa kubwa kubwa kama Neno Evangelism, kama Nuru Gizani, akina Pius Muiru, hawa watu walikuwa watumishi wa Mungu. Mungu amewatumia kama vyombo kwa wakati fulani. Lakini shida inakuja wakati anaambiwa kwamba anastahili kurudi nyumbani. The person, the man of God is hesitant based on what he owns. Yaani mtu wa Mungu anakuwa anasitasita kwa kuangalia mali aliyo nayo. Kwa hivyo Mungu anapomwambia ni wakati wa wewe kurudi nyumbani, anakataa. Najua hao viongozi wa Mungu kama Muiru, kama Ezekiel, kama Ng'ang'a, kama nani, wanajua hiki kitu ambacho ninakisema kwamba kwa wakati fulani utafanya kazi ya Mungu, ila Mungu atakwambia ni wakati wa kwenda nyumbani. Hata Musa aliambiwa na Mungu kuna wakati fulani utarudi nyumbani. Hao wote Elijah aliambia utarudi nyumbani. Kwa hivyo ukiona mtumishi wa Mungu hajaweza kurudi nyumbani kama bado angali kwa ule utakatifu, jua kuna mahali ameenda kutafuta nguvu, nguvu ambazo sio za Mungu, nguvu za giza ili kuendelea kusurvive.
katika ulimwengu wa kiroho, akidanganya watu kwamba bado yuko kwa Mungu. Wachungaji wengi hujitosa katika Freemasons ama Illuminati Society for Protection. Sasa mtu huyu anapojiunga katika hilo shirika la giza, Roho wa Mungu anamtoka mtu yule, anamuacha akiwa na anashughulika na maslahi ya kimwili ambaye anampelekea kuwa na tamaa ya kuwa na mali nyingi, kuwa na mashamba, kuwa na maproject, kuwa na hela nyingi katika benki. Ila hizo hazimaanishi kwamba tena Mungu anahusika na huyo mtu. Roho wa Mungu hakai kwa mtu ambaye anaongozwa na tamaa. Kwa hivyo, hebu fanya statistics zako, uangalie, utizame na utaelewa ni kipi ninasema. Tazama mchungaji Pius Mwiru wa Neno Evangelism. Pastor Pius Mwiru kuna wakati alikuwa na nguvu, alikuwa anafanya kazi ya Mungu, watu wanapona, anafanya kazi ya Mungu kwa bidii. Ilifika wakati haya yote yakakwisha. Kilichoingia sasa ni sarakasi, kwa maana ile nguvu za Mungu zimemwacha. Anataka kuuzia watu misumari, misumari ambayo sisi, mimi na wewe tunajua misumari ndiyo ilitumika kumsulubisha Yesu Kristo, na misumari ni signs and symbol of Freemasonry. Kuna wakati anachimba udongo, eti anaweka mafuta, ana anoint udongo auzie Wakristo kusudi apate pesa. It is now not about the word, it's now about money. How do I make money? Pastor Ezekiel alianza vizuri, akapewa anointing na akawa anatumika na anatumika. Akafika wakati Mungu amemwambia, mwanangu, rudi nyumbani, mwezi wa pili utarudi nyumbani. Kilichofuata, Pastor Ezekiel mwenyewe anajua ni kipi, kwa maana tumemuona akijaribu kuingizwa kwa mambo ambayo hayastahili. Una anoint misumari ili Wakristo wanunue misumari waende apigilie kwa nyumba na mboma. Hauoni hilo jambo si jambo sahihi? Tumeanza kukuona unabebwa, sijui ukipelekwa wapi na magari. Wewe ndio huyo, sijui umeitwa na Benny Hinn, sijui kufanya nini. It is now no longer about the gospel. It's about making money. Money will take you nowhere, my brother. Pastor Mwiru, wachana na yeye, anataka kupoteza. Vile alianguka, atakuangusha pia wewe. Ukiwatazama hawa watu walitafuta nguvu zingine, nguvu za Freemasons ambazo zinawalinda. Sasa pia wewe unataka kuuzwa namna hiyo, unataka kupelekwa huko uje upoteze hawa watu wengi. Ujue Mungu huwapa watu wake akili ya kiroho, wanapokutizama wanakuona kama unaanza kupotea. Mtu amekuja kanisani, yuko na shida, anataka kusaidiwa. The treatment that huyu mtu atapewa na vile ataongeleshwa itamvunja moyo. Unaongeleshwa kuhusiana na pesa, kuhusiana na mali, ama ujumbe ambao unapatia mtu ni ujumbe wa uongo, ujumbe ambao si sahihi, ila unalazimisha huo ujumbe uwe sahihi. Kwa kipi? Kwa lipi? Kwamba wewe hakuna siku nasema uongo. There is no righteous man, only God is righteous, and we human beings should acknowledge that. So Pastor Ezekiel, kabla hujapotezwa na Pastor Mwiru, kwa maana yeye alianguka, alipotea, na yeye ni mwanachama anajijua, kwa maana ukitizama hata nguo ambazo anazivaa sio nguo ambazo zinaonyesha mwanga, bali ni nguo ambazo zinaonyesha giza. Ukijihusisha naye atakuja kupoteza, utapelekwa katika maagano mengine ambayo atakubadili na Roho wa Mungu atakuondoka.
Ingekuwa vizuri kama ungekumbatia ujumbe wa Mungu kwamba anaposema njoo nyumbani mwanangu, ukapate kwenda nyumbani. So hakuna kiongozi wa kanisa ama kiongozi wa dini ambaye hudumu muda mrefu ambaye huwa hajatafuta nguvu zingine, na ni nguvu za giza, nguvu za kupoteza, nguvu za giza za shetani. Kwa maana yeye ameamua kufuata mali, ameamua njia ya mali na pesa, heshima na sifa. Hivyo vyote inaelekea kuzimu. So ndugu zangu wa Kristo, tuwe makini, kwa maana tunapotezwa, nafsi zetu zinapotezwa pasipo kujua. Hili jambo ambalo nimewaambia ni siri kubwa ambayo mmefichwa kama Wakristo wenzangu, na ukilijua utajua ni kipi cha kufanya, utajua ni kipi cha kutenda kwa wakati upi, utajua ni yupi anakupoteza na ni yupi hakupotezi. Hakuna mtumishi wa Mungu ambaye amekaa kwa muda mrefu ambaye yuko sahihi, hakuna. Hata waimbaji wazuri wa Mwenyezi Mungu ambao anadumu muda mrefu, hakuna. Tazama waimbaji ambao walikuja walipoitwa nyumbani wakaenda, kama Angela Chibalonza, mfano mwingine ni Emmanuel Machichi. Hivi kunaye mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anashinda Emachichi? Sijaona na hajatokea. Hawa sahihi wanaimba gospel, hatukatai, lakini mafuta kama yale aliyokuwa nayo Emmanuel Chibanda Emachichi kamwe hayajaonekana. Mafuta ambayo yalionekana katika nyimbo za Angela Chibalonza kamwe hayajatokea, ila walipoitwa nyumbani walikwenda. Kwa hivyo, Mkristo mwenzangu, jifunze ujue dunia imechafuka. Dunia inaingiza watu katika maagano ambayo hayaeleweki. Asanteni.